Umewahi kuroga? Umewahi kwenda kwa mganga? Umewahi hata kupelekwa kwamba oya, hebu twende kwa Kalumanzira tuone kama kuna namna?
Hii kitu naisemaga mara nyingi, ila watu wagumu sana kuelewa. Kwa kweli naweza kuwa muongo, lakini siwezi kuwa muongo bila sababu kupitiliza. Mara nyingi watu hata kama wananifuatilia mimi ni mtu ambaye niko free tu. Mimi sijawahi kwenda kwa mganga wala sijawahi kuroga. Watu wangu naoishi nao mashahidi, familia yangu mashahidi. Watu wote nilioishi nao kuanzia mwanzo tangu niko dancer mpaka naanza mziki wapo. Waulizeni, ushakuniona tunaenda kwa mganga? Sijawahi shote, na siamini hivyo vitu kwa sababu imagine nilikuwa naishi zamani nakosa hata hela ya kula au nakosa hata chakula, lakini nasali na napata chakula. Unanielewa si bro?
Yeah.
Yaani nafikia hatua nasema njaa inauma sana. Kuomba siwezi, mimi roho ya kuomba sina. Sina. Kama wewe usiponishtukia nina shida, basi ujue imepita. Unanielewa sio? Nitakaa pale na shida zangu ya kuomba siwezi. Kwa hiyo nilikuwa nakaa tu, lakini sasa naona hapa hii sasa unajua ile njaa imekaa mpaka kwenye koo, na Mwenyezi Mungu nisaidie niweze kula. Nisaidie wewe unajua utafanyaje niweze kupata chakula. Kweli unakuta tu mtu kaniita tu Chino toka nje, naenda hivi nimekula nimeshiba, nasema asante. Basi Mungu njia hii ndio lonipa, umepitia kunipa nini?
Sawa sawa, riziki yako eh.
Chakula. So namwamini sana Mwenyezi Mungu na mpaka kufika hapa pia, na hata hawa nikikaa nao watakuwa mashahidi. Nawaambia vitu vingi, au sio bwana? Kwamba watu wengi kila mtu anakuaminisha anachokijua yeye, lakini hawa wanangu mimi nawaambia, wadogo zangu nawaambia, ukiwa na imani ya Mungu, ukiwa na upendo, kila kitu kitakuja chenyewe. Yeah.
You're very right.
Kwa hiyo kwenye vita vyako unatumia novena tu.
Very positive.
Vibaya mno, Rozari ya uchungu, Fatima, kuna muda napigaga hadi mateso 7.
Ah, mani.
Zikoje hizo?
Kwanza hiyo mateso 7 ina rozari yake kabisa na kitabu chake. Kuna kitabu cha Fatima kinaitwa. Kwa Wakristo wananielewa, Waroma.